Mwandagase.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam.
Sasa tupo hapa kama tupo, lakini tulikuwepo huko duniani. Ni amani amani, kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Sasa bado mwaka jana mwezi wa pili tarehe 24, unakumbuka kulikuwa na sintofahamu kubwa sana kuanzia mwaka jana, mwaka juzi, mwaka 2021 mwezi wa 12 iliibuka taarifa juu ya kwamba Urusi amesogeza vikosi vyake mpakani mwa taifa lake la Urusi na taifa la Ukraine. Wengi walikuwa na wasiwasi kwamba huenda Urusi angevamia, ama wengine taarifa za mwanzo kabisa zilisema kwamba Urusi hawezi kuvamia isipokuwa anafanya mazoezi na wajeshi mpakani mwake yeye na kati ya Ukraine. Lakini taarifa zikatolewa na CIA, Central Intelligence Agencies, shirika kubwa la kijasusi duniani kutoka huko nchini Marekani, ya kwamba huenda Urusi angevamia taifa la Ukraine kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 2 mnamo mwezi wa kwanza mwaka 2022. Lakini pia taarifa zikaja baadaye kwamba huenda kama Urusi angevamia Ukraine basi angevamia kabisa vizuri inavyotakiwa, basi huenda ingechukua siku 2 mpaka siku 3 kwa Urusi kuweza kumaliza taifa hilo. Lakini pia baadaye kidogo watu wakaanza, hapana, mbona Urusi ametumia wiki 2, mbona akatumia mwezi, mbona akatumia miaka, sasa inaenda, wakati alisema angetumia siku 3. Lakini baadaye Urusi akasema kwamba vile sio vita, isipokuwa ile ilikuwa ni operation maalum ya kuwasaka wale ambao Urusi aliwaita kama ni wanazi wa kisasa, wanazi wa sasa ambao wamekuwa wakitumika vibaya na mataifa mengine kuua ama kuhujumu raia wengi ambao wanazungumza Kirusi huko nchini Ukraine, hususan Ukraine Mashariki. Sasa baadaye kidogo Mwakilembe tukashuhudia kwa Urusi akaja kaingia vitani 2020 tarehe 24 mwezi wa pili 2022. Na hali ikawa mbaya, ikawa ngumu ngumu ngumu, mambo yakawa sio mambo, bidhaa zikapanda bei, uchumi ukayumba, shati kuchanika, yani Mwakilembe, yani watu kuuawa. Tukaona operation nyingi zinakuja sasa dunia, hadi vyombo vya habari vyote vikawa vimeelekea upande wa mashariki mwa dunia vikimnanga na kumzungumzia tofauti Vladimir Putin. Vikwazo, kila aina ya vikwazo vikawekwa pale dhidi ya Vladimir Putin, huyu ni muuaji, huyu hafai, wakamuondoa kwenye mfumo wa kipesa duniani, yani nguvu ikawa kubwa. Mataifa zaidi ya 50 yakakutana duniani kumsupport Zelensky, ikaenda na kwenda, mifumo ya ulinzi ikaenda, vitu vikaenda, lakini watu wanakufa hapo katikati, watu wanakufa kila siku ya Mwenyezi Mungu, na majimbo yote manne yakawa yamechukuliwa isipokuwa Zaporizhia. Zaporizhia kama imebaki upande wa nusu ya Zaporizhia iko upande wa Urusi, nusu iko upande wa Ukraine. Lakini Donbass yote asilimia kubwa ikawa imechukuliwa, na operation ya mwisho kabisa kukamilisha hata upande wa Kherson pia upande wa Dnipro sehemu ndogo sana ikawa imebaki upande wa Ukraine, sehemu kubwa wa ng'ambo ya mto Dnipro ikawa iko upande wa Urusi. Lakini kinu kikubwa cha nyuklia cha pili kwa ukubwa barani Ulaya, chenye nguvu zaidi ambacho kinasambaza pia umeme barani Ulaya, ambacho kipo ndani ya jimbo la Kherson, kile kinu mpaka sasa kipo upande wa Urusi mpaka no, kipo upande wa Zaporizhia nadhani, sio Kherson, Zaporizhia. Mpaka sasa kile kinu kipo upande wa Urusi. Mwakilembe wamejaribu wakina Zelensky na ndugu zao kukomboa kinu hicho, lakini bado imeshindikana. Lakini tunaona Urusi yeye hajakata umeme kuelekea nchini Ukraine, hajasitisha pia baadhi ya huduma kuelekea nchini Ukraine. Gesi bado ziko nchini Ukraine, baadhi ya huduma zilikuwa na share kama internet bado zinaendelea nchini Ukraine, na mambo mengine kadha wa kadha hawajakata. Tumeona upande wa Urusi yeye upande wa watoto aliwahamisha ule ukanda wote wa Gaza, ukanda wa Donbass wote aliwahamisha watoto kuwapeleka nchini Urusi, watoto zaidi ya milioni 3 kwa ujumla na wazazi wao combine milioni 5 akawahamisha, sababu Kulingana na taratibu za Umoja wa Kimataifa hauruhusiwi kuua watoto, Mwakilembe.
Mhm.
Ni kosa kubwa kuua watoto, kosa kubwa kuua wanawake, kosa kubwa kuua mateka, kosa kubwa kushambulia pia miundombinu kama hospitali na vitu vingine kibao. Sasa mwisho wa siku wakawa wamehamishwa upande wa Urusi, wanaishi maisha mazuri, yani ni amani amani kama mbinguni. Huyo ni Vladimir Putin ambao kwa miaka mingi tumekuwa tukimuita huyu ni mtakatifu wa vita, kulingana na taarifa ambazo amezitoa Ramzan Kadyrov, jinsi anavyomchukulia Vladimir Putin kama ni mtakatifu wa vita, kwa sababu anaheshimu sana taratibu zile za umoja nini, za umoja wa kimataifa, kwa sababu binadamu hana jema.
Mm. Mm.
Ilipofika baadaye kidogo tukaona mwanamama anayeshughulikia mambo ya watoto nchini Urusi na vijana, Belyanova akawa amefunguliwa kesi na mahakama ya Umoja wa Kimataifa kwamba huyu mama ametumika, alitorosha, aliiba watoto kuelekea nchini Urusi wa taifa lingine. Lakini pia tukaona vivyo vivyo kwamba Vladimir Putin pia akawa ametolewa waranti na Umoja wa Kimataifa. Kesi kubwa ikiwa ni hiyo, ndio kesi kubwa ya kwamba alichukua watoto akahamishia upande mwingine, ndugu yangu Mwakilembe. Sasa ukiangalia wakati mwingine pia Urusi kunakuwa na ving'ola, kabla hajashambulia anatoa taarifa, tutapiga hapa, ondokeni, raia ondokeni.
Mm.
Basi raia wanaondoka wote, Bakhmut waliondoka, tulikushuhudia kule Kharkiv waliondoka, Dnipro waliondoka, huku za polisi baadhi wao wameondoka, imebaki kati ya wanajeshi wa Ukraine na wanajeshi wa Urusi ndio wako vitani.
Mm.
Ndugu yangu Sabesu, unanielewa hapo vizuri eh?
Mm. Nakupata vizuri.
Unapata? Wako vitani.
Mm.
Sasa ni wanajeshi kwa wanajeshi.
Mm.
Wanajeshi kwa wanajeshi. Lengo kubwa la yaani hizo taratibu za kivita Urusi amezifuata vizuri sana. Ikitokea basi raia amekufa ama amejichanganya ni kwa bahati mbaya, ama ni wale ambao walitumwa kwenda kupigana vita na Zelensky, akawakamata vijana, watoto, akashika kamata kamata, valisha jezi za kijeshi, ingieni vitani. Mwisho wa siku wameenda kukutana na mzigo ambao sio wa kawaida, wakaanza kulalamika ya kwamba bora basi ningemsikiliza mama, bora ningemsikiliza mama. Walianza kulia akiwa vitani kwa sababu moja tu, wale walikuwa wanaishi ni raia.
Mm.
Na ndio maana mwanzoni kabisa kampeni ya Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, alisema kwamba kuanzia miaka 18 mpaka miaka 65 wabaki nchini, wasije wakatoroka nchi.
Mm.
So tunafahamu pia raia wengi wa Ukraine wako Ulaya, wako Marekani, wako wengine Urusi, wako ila tunafahamu wakimbizi wengi zaidi wa Ukraine wako wapi? Wako nchini Urusi. Wengi wamevuka boda, maana Urusi ni salama zaidi kuliko upande wa pili, sababu pia Ulaya huko kuna mambo mengi, maisha yao ni ya kibepari zaidi, kwao ni magumu.
Mm.
Yani kila kitu ni pesa, kila kitu ni pesa.
Mm.
Lakini upande wa Urusi ni taifa ambayo inafuata misingi bado ya kijamaa, bado ni wajamaa wale watu, kwa kidogo wana huruma na kuwahudumia watu. Mambo nakumbuka pia Urusi vile vile taifa ambayo ina chakula cha kutosha, hawana njaa wale watu, hawana shida ndogo ndogo kama ilivyo upande wa Umoja wa Ulaya na maeneo mengine duniani.
Mm.
Urusi ana chakula kwa tani milioni 150, tani milioni 100 huwa anauza nje, tani 50 huwa kwa ajili ya watu wake.
Mm.
Lakini mpaka sasa hivi amezalisha, amezalisha, amezalisha tena. Kwa hiyo aliwatoa watu wote Donbas akawahamisha wapi? Upande wa Urusi, ili wakaishi maisha mazuri, raha na mustarehe.
Mm.
Tumeshuhudia upande wa huku sasa, upande sababu ukiangalia upande wa Urusi na Ukraine, raia ndio wamekufa, lakini sio katika uwingi ule.
Mhm. Mm. Mhm.
Watu wamekufa mpaka sasa hivi tangu vita vimeanza Urusi na Ukraine wamekufa watoto 700 peke yake.
Mm.
Watoto mingapi?
700.
700 peke ndio wamekufa mpaka sasa hivi. Lakini ukija upande wa hawa ndugu zetu upande wa pili, Palestina na Gaza na Israel kwa ujumla wao wamekufa watoto 3,000 kuelekea 4,000.
Mm.
Kati ya waliokufa 8,000 au 9,000 mpaka sasa hivi, 3,000 4,000, nusu ya wale ni watoto wadogo, miaka 6, 10, 7, 12, 15, watoto wamekufa sana.
Mm.
Sababu kubwa ni nini wamekufa Mwakilembe? Tutakuja kuchambua baadaye kwa nini wamekufa watoto wengi huku kuliko huku.
Mm.
Sasa pia ukiangalia upande wa Urusi sasa watu 700 tu, nani ambaye ni muuaji hapo sasa mwingine? Sababu imekuwa ni wazi kabisa wamenyosha mikono Vladimir Putin, Vladimir Putin.
Mm.
Ndio maana akaitwa mtakatifu wa vita na anabaki kuwa mtakatifu wa vita.
Mm.
Na ataendelea kubaki hivyo sababu yeye ana discipline ya vita.
Mm.
Anajua inakuwaje, usiwe raia, usiwe wanawake, usiwe watoto, usishambulie hospitali, usishambulie kambi, yani mashule usishambulie shule, usishambulie hospitali, usishambulie supermarket, usishambulie, yani miundombinu ya muhimu usishambulie. Labda kama tu adui anatumia miundombinu hiyo kwa hiyo fanye kwa ajili ya kushambulia wewe, unaweza kufanya hivyo, lakini Urusi hakufanya hivyo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo Urusi amepewa vile vita kwa heshima kubwa na kuepusha maisha ya wengi kabisa ambao hawana hatia, kaepusha wengi sana.
Mm. Mm.
Kama raia amekufa Basi ni kwa bahati mbaya. Raia amekufa, basi alichanganya mwenyewe. Raia amekufa, basi serikali yake ilifanya raia huyo akafa, ama makosa yamefanyika. Kwa hiyo Mwakilembe, hata ukija huku kwa ndugu zetu upande wa pili, nini kimetokea upande wa pili?
Mm. Mm.
Kwa nini vita vya Palestina na Israel vimekuwa tofauti na vimekuwa ni vita vya hovyo? Yani kama vile wanaopigana hawana nini Mwakilembe, yani kama vile hawaoni, kama vile wako blind, hawaoni mbele, yani hawaoni mbele, ni mbele wao, ni mbele mbele yao, ni mbele mbele yao, hawaangalii cha mkubwa, hawaangalii cha mtoto, hawaangalii cha mzee, hawaangalii nini na nini, wao wanashambulia tu.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa nini vimekuwa tofauti kati ya Ukraine na Urusi, Israeli na upande wa Palestina?
Mm.
Utofauti mkubwa ndio Mwakilembe ni upi? Sasa labda shida ndio inakuja kuanzia hapo.
Mm.
Sasa je, ni kama vile vita viko tofauti, kwamba nini kimesababisha huku kumekuwa na utaratibu? Kwa hiyo Mwakilembe, nikimalizia hapo kabla sijaendelea kufafanua kwa nini vimekuwa tofauti,
Mm.
fahamu tu ya kwamba vita nchini Ukraine bado vinaendelea, havijaisha, vinaendelea kama kawaida.
Mm.
Na anachokifanya Zelensky, na Zelensky alikuwa na tabia hiyo hiyo yeye ya kushambulia raia pia.
Mm.
Zelensky pia ameua raia wengi sana upande wa Donbas.
Mhm.
Sema sasa huwezi kuambia amekufa ni wangapi, lakini ameua raia wengi sana upande wa Donbas, na amekuwa akishambulia raia hata upande wa mipakani huko, Belgorod huko, ukienda Moscow huko, ukienda huku wapi hapa Kremlin na no sio Kremlin, hapa nani hapa Crimea na maeneo mengine amekuwa akishambulia mara kwa mara na kuua wale raia mmoja mmoja, wawili mmoja mmoja, na pengine pia kutuma magaidi kwenda kuua watu maarufu nchini wapi?
Mm.
Nchini Urusi, sababu pia watu wengi wakishinda watu huwa wanaunda magaidi, na ndio hivyo hivyo pia Zelensky ilifika hatua akaunda magaidi kwenda kushambulia raia huko nchini Urusi, pamoja na kushambulia miundombinu muhimu kama bomba la gesi ambazo Zelensky yeye kupitia Marekani na Ujerumani walikubaliana.
Mm.
Biden mwaka 2021 alisema kwamba kama Urusi atavamia Ukraine, basi Biden angelipua bomba la gesi kubwa kabisa ambayo inahudumia Ulaya nzima, angelilipua, na kweli imefanikiwa, amekuja kulilipua, ambapo sasa hivi Ulaya ina henya henya ama inateseka kwa sababu ya upumbavu ama kwa sababu ya ujinga wao, sababu ya kumtegemea sana Marekani.
Mm.
Na Mwakilembe alizungumza ndugu yangu Trump alisema kwamba wazungu wamekuwa wajanja, hawajikiti sana kwenye, hawatoi sana misaada kwenye upande wa kivita. Yani kuna mbinu yani wazungu maana baada ya kuyumba kiuchumi, mambo kama mabaya, gesi hakuna, mafuta hakuna, hali kama imekuwa mbaya, alafu wanaambiwa wapeleke misaada nchini wapi? Nchini Ukraine. Walikuja wakaadapt, wakajifunza, wakawa yani wakacopy the environment, unaona, wakaelewa kwamba kumbe maana lengo kubwa la Marekani ni pamoja na kuua uchumi wa Umoja wa Ulaya.
Mm.
Ndio hivyo Mwakilembe, kuua uchumi wa Umoja wa Ulaya.
Mhm.
Anauaje? Kuwaingiza wazungu kwenye migogoro ambayo ni ya Marekani moja kwa moja. Yaani anawaingiza wazungu kwenye issues ambazo yeye mwenyewe zinamnufaisha Marekani mwenyewe na sio Umoja wa Ulaya.
Mm.
Kwa wazungu wakapunguza misaada, ukawa na wanasubiri Marekani kwanza afanye na wao pia wanafanya.
Mm.
Wanaenda kwa kusita sita. Na mpaka sasa hivi Marekani ametoa dola bilioni 250 dola za Kimarekani kuisaidia nchini Ukraine, na zile ambazo zipo ongoing, zipo njiani zinaendelea kwenda, lakini naambia Umoja wa Ulaya bado hawajafika. Unaambiwa mpaka sasa hivi wao kama wao wametoa dola bilioni 25 mpaka bilioni 30 tu combine, wamemwachia Marekani hilo jalamba liendelee kupigana. Mwakilembe, nataka kuja unifafanue sasa kwa nini sasa huku kumekuwa tofauti na vita vya Urusi na Ukraine. Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Mm. Haya, na mimi nakushukuru bwana.
Haya.
Haya.